Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Mimi natumia Miracle Uji, wewe je? Mimi natumia Miracle Uji, wewe je?
Mimi natumia Miracle Uji, wewe je?
Mimi natumia Miracle Uji, wewe je? Mimi natumia Miracle Uji, wewe je? Mimi natumia Miracle Uji, wewe je?
Hello wateja wa Nifo, kwa majina naitwa Nkomangi au Rajabu Mnishi. Nachotaka kuwaletea kwa leo ni Miracle Unga. Miracle Unga ni kiboko. Usikubali mtoto asiyependa kula mpaka unampiga na kumkata mangumi ndio mtoto ale, umnyonge. Fikiria Miracle Uji. Miracle Uji ni kiboko na suluhisho kwa watoto wasiopenda kula. Kuna watu wenye CD4. Miracle Uji ni msaada wao, maana lazima watahitaji kula na wahitaji, yani ni kwamba akinywa Miracle Uji CD4 zake zinapanda kwa haraka, kwa hiyo ataendelea kuboresha maisha yake kwa kunywa uji wa Miracle Uji. Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia watoto wenye utapiamlo, watoto wale wabishi kula sana, huwa unawasaidia sana. Unaitwa Miracle Uji, maana yake uji wa maajabu, na ni uji wa maajabu kweli kweli. Kwa watu waliotumia tayari huwa wanapenda sana kuurudia na wala waulizi bei. Badala yake wakifika wanasema tunataka Miracle Uji. Tumia Miracle Uji kwa afya bora ya familia yako na wewe pia, na kama una baba yako kijijini, una mama yako kijijini, unatambua wazee walivyo wavivu wa kula, watumie Miracle Uji, wazazi wa kushukuru, maana watapata afya bora. Miracle Uji kwa afya bora ya familia yako.
Ya mtazamaji unayenifuatilia, leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tunaendelea kusukuma gurudumu la maisha ndani ya nchi yetu tulivu kabisa ya Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi yetu ya Tanzania. Natamani kuongea na wale ambao ni wanene. Leo ninazungumza na nyie ambao mna nyama zembe, mna mafuta mengi, hamjui mfanye nini, hupendezi nguo, ukienda ueleweki, unaenda unarudi, na tena uwe ndo una miguu mizuri kama ya kwetu sisi Wachaga, alafu umenenepeana, ueleweki tumbo liko wapi, hips ziko wapi, mabega yako wapi. Lakini kuna wale wanaokuwa na mikono mikubwa, akinyosha mkono hivi na kitu kinashuka hapa kinaning'inia hivi. Kiukweli kuna watu ambao wanateseka, akivaa nguo hapendezi, akitembea anajihisi kila saa anajishikashika, akipiga picha achukue pochi aweke tumboni. Ni kitu ambacho kinakera wengi, lakini kuna wengine mi nasema wanajitakia, kwa sababu utakuta amepima ana kilo 70, anapima tena ana 75, anaendelea kupima na 80, bado hajashtuka kabisa kama kuna kitu ambacho kinaendelea vibaya kwenye mwili wake. Mwingine tumbo limening'inia kabisa, anatembea anajihisi kila saa ameweka kitu tumboni. Usikubali kuteseka na hiyo hali. Cha kwanza, tuondoa uchafu kwenye utumbo wako mpana. Tumia hii herbs. Ni majani tu yamewekwa kwenye capsules ambayo unaweza kumeza kidonge kimoja au viwili, inategemea na kilo zako. Ukishameza hivi vidonge, ili usipate vidonda vya tumbo, kwa sababu utaluzi appetite, utapunguza hamu ya kula kidogo, unatumia Miracle Chai. Miracle Chai inakusaidia vitu vingi, utadetox vizuri pia, lakini hautopata vidonda vya tumbo. Lakini kuna hiki kitu hapa, hii ina burn mafuta ulionayo kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukitumia hii juice, hii ni juice ambayo huku ndani kuna pakti 14, ambayo juice hii inakwenda kunyonya mafuta ulionayo kwenye mwili wako. Juzi nilikwenda mahali tumekaa, Kaja mdada, jamani, ni mnene mzuri mdogo, yaani hapa usoni ni mdogo, lakini huu mwili ni mkubwa sana. Akakaa, aliagiza kitimoto kilo hiyo, akaagiza bia, alikunywa bia 5, mi nikiwa pale sijaondoka. Nilitamani kumfata nimwambie unakoelekea ni kubaya sana. Ndio watu wanene wana appetite sana, lakini kuna dawa ambazo unaweza kunywa ukaluzi appetite. Kuna chakula, vyakula mboga mboga unakula kuziba pale ambako unasikia njaa njaa kila saa. Sasa unasikia njaa, unakimbilia kwenye baga, unakimbilia kwenye chips, unakimbilia kwenye kuku, unakimbilia kwenye vitu ambavyo vinaongeza miugali, miwali ambayo yani imewekwa na nazi, basi unapeleka, yani unapeleka na sahani yote unakombeleza. Hautoka ukapungua milele. Yani wewe tu utakuwa unatuona sisi tunatembea tumependeza nguo, utatuona sisi ni wepesi, utaona mpenzi wako sasa yule mume alikuoa ukiwa kama mimi hivi, huna mwili, una mwili mdogo. Asikudanganye mtu kwamba baada ya kukuoa ukanenepa ataendelea kukupenda kama mke wake, lakini siku ukimfumania utamkuta na mchepuko ambaye anafanana na ulivyokuwa wakati unaolewa. Hebu chukua hili, tembea nalo. Na kwa wanaume pia ni hivyo hivyo. Mimi nilimpenda mume wangu hana kitambi, yani hana nyama huku, sio kwamba amezeeka hawezi kuziondoa. Leo amekuwa na kitambi, amekuwa na nyama, alafu anatembea anasifiwa. Mke wako anakupikia wewe, anakwenda kukutana na mwanaume mwingine anayefanana na wewe ulivyokuwa kipindi hujamuoa. Na siku ukimfumania utamkuta na mchepuko ambao unafanana na figa yako ya zamani. Kwa hiyo chukua hatua sasa. Tupigie simu, tukuuzie bidhaa uweze kuondoa hayo mafuta ulionayo, mafuta zembe kwenye mwili wako. Mimi naitwa Flora Lauwo, na upenda mwili wangu, nafanya mazoezi mara moja moja, lakini sikosi kutumia bidhaa ambazo zinakwenda kuniondolea uchafu kwenye mwili wangu. Na kula. Kama siku ya Jumapili ni siku yangu ya kula kila kitu, siku yangu ya kunywa kila ninachokunywa, ni siku yangu ya kufurahi, yani mimi nakula mpaka. Ikishafika Jumatatu ni siku yangu ya kwenda kupunguza kula. Kama nitakula hata chipsi wakati mwingine nakula. Kwa hiyo nakula kidogo, nakula kwa kujipimia. Na ukizoea kula kidogo, hata utumbo wako unazoea kwa sababu unarudi. Lakini ukiuzoesha kula sana, unabaki kuwa balloon na kurudisha utatumia kazi ngumu sana. Thank you very much. Ciao. Jamani, huyu ni mteja wangu hapa Burundi na alinunua slimming hiyo hapo. Unaitwa nani?
Majaliwa Apolina.
Ah, okay. Ulinunua lini hiyo?
Nilinunua nilikuwa da kwenye maonyesho, nikanunua hii dawa, nikatumia muda wa wiki 3 hivyo.
Ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo 105.
Na sasa una kilo ngapi?
94.
94. Jamani, nimekutana na mteja wangu huyo hapo. Kwa kweli hapa kuna fursa sana. Ukiangalia hayo maduka unayoyaona huko ni maduka ambayo upande huu ni ya Watanzania, lakini upande huu ni ya Wanigeria. Aha, wewe unaishi hapa Burundi?
Ndiyo, mimi naishi hapa Burundi, ni Mtanzania anayeishi Burundi.
Ah, wewe ni Mtanzania? Ah, lakini unaishi Burundi. Unafanya biashara gani?
Hamna, sina biashara, sifanyi biashara yoyote.
Unafanya nini?
Mimi ni katibu mkuu wa Jumuiya wa Tanzania hapa Burundi.
Oh, kumbe niko na kiongozi. Nimefurahi sana. Oh, wewe unatuwakilisha huku Burundi. Asante, karibu tena Tanzania. Na sasa tunakuja kufungua biashara hapa.
Asante. Karibu tena.
Asante sana.
Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.